Ni tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022, ni siku ya Jumatano, na kuletea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania katika Morning Bell. Mimi naitwa Innocent Horomo na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, Majira, Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, simanzi ajali iliyoua 14 ilihusisha msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, wamo wanahabari watano, polisi yaeleza chanzo cha ajali. Rais Samia atuma salamu, vilio vya tawala kila kona. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi. Jina la Rais Samia latajwa kortini kesi ya Mbowe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Sarakasi za kumrithi Ndugai za chukua sura mpya, 13 wajitokeza. Habari hii ipo katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi. Tukienda kuangalia gazeti la Majira, vita vya kumrithi Ndugai CCM ya noga. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Rais Samia afunda vyuo vya mafunzo ya awali. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Chanzo cha ajali iliyoua 14 Simiyu chatajwa. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Askari JWTZ adaiwa kuua kwa kipigo, inapatikana katika ukurasa wa 2. Majaliwa ataja athari za Uviko 19 kwa vijana. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Gazeti la Nipashe, mshtuko wa vifo 14, wamo wanahabari na waandishi 6, Samia Nape wawalilia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Muuguzi adaiwa kuuawa na mumewe kwa kupigwa na kuchomwa moto. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ajivunia kasi ya maendeleo Zanzibar. Habari ipo katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Shahidi abanwa adai hajui kama Mbowe alikimbia nchini. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Tukiangalia gazeti la Uhuru, Rais Samia atoa maagizo sekta ya viwanda nchini. Habari hii ipo katika gazeti hili. Miaka 58 mapinduzi matukufu, Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio kiuchumi. Rais Samia amteua Mwakilema kamishna uhifadhi TANAPA. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango aimiza amani Afrika. Habari ipo katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili, gazeti la Uhuru. Watoto wawili wafariki kwa kujifungia ndani ya gari. Habari inapatikana katika ukurasa wa 21. Simanzi Mwanza, waandishi watano wafariki ajali akiwemo wa Uhuru. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Tukienda kuangalia gazeti la Jamvi la Habari, Rais Samia zingatieni maslahi na haki za wafanyakazi. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Wanahabari watano pigo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Badea kutumia timu wataalam kukagua mazingira, uwekezaji trilioni 7. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. DAWASA mziki mnene da na pwani, Zungu Msukuma Simba Chawene fomu uspika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Dr. Mwinyi aimarisha ndoto za mapinduzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Sofia Simba Zungu Msukuma wautaka uspika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mawaziri waanza kazi kwa kasi, inapatikana katika ukurasa wa 7. Magereza ya mwaga ajira 534, habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Panya mtegua mabomu mwenye medali afariki, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Samia akemea watumishi wazembe na wezi, inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Samia Nape wawalilia 14 waliokufa ajalini, wamo wanahabari. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Mimi naitwa Innocent Holomo na kusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia kama Ruvuma TV. Vile vile usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tunatumia Ruvuma TV. Pia na kusihi Mtanzania ambaye unatusikiliza kupitia Ruvuma TV, tuendelee kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa sababu ugonjwa upo, unaua. Ukijikinga wewe umemkinga umpendaye, ukijikinga wewe na umpendaye umelikinga pia taifa. Mpaka hapa nakuwa sina la ziada.